Sasa Biblia inasema watu hawa ni watu walioibiwa. So kuna utofauti kati ya kuibwa na kuibiwa. Kuibiwa maana yake ni kuchukuliwa kitu chako ulichokuwa nacho pasipo wewe kujua, bila idhini yako pia.
Amen.
Kuibwa ni Kiswahili ambacho si sahihi sana, lakini kwa sababu ya sentensi hii, kuibwa ni kama kuhamishwa wewe, kutolewa mahali ulipo pasipo wewe kutaka. Kwa hiyo watu hawa ni watu walioibiwa. Mungu anamwonyesha nabii Isaya kwamba watu hawa ni watu walioibiwa. Maana yake kuna vitu vya kwako shetani aliviiba, na kama ameviiba, Biblia inasema wamefanyika mawindo, wamefanyika mateka, wamefichwa katika shimo, wamewekwa katika magereza, wala hakuna asemaye rudisha.
Amen.
Kazi namba moja ya shetani sawasawa na kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwivi aji. Biblia nyingine inasema mwivi huja ili aibe, achinje na kuharibu. Kwa kazi namba moja anakuibia. Viko vitu ambavyo ungekuwa navyo leo, lakini shetani amekuibia. I said jioni ya leo tunaomba dakika hizi, kila kilichoibiwa lazima akiachie katika jina.
Amen. La Yesu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wewe ni mwanafunzi, uliibiwa division 1, umeibiwa division 2, umeachiwa division 3. So today is the last day. Haiwezekani kutokea marks hizo tena.
Amen.
Biblia inasema hatutakuwa chini, tutakuwa juu. Hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Haleluya! Na pia hatuwezi kopa, tutakopesha, lakini haijaishia kopesha tu, mataifa mengi.
Amen.
Amen.
Amina.
So kama shetani alikuja right, ungejua kuna mahali anasema mwenye nyumba angalijua saa mwivi ajayo, angalikesha ili mwivi asiibe, si ndio?
Amen.
Haukujua wakati shetani amekuja. Kuna mahali maandiko inasema, Biblia ikizungumza hivi, shetani ni kama simba au ngurumaye akitafuta nini? Mawindo. Inaposema ni kama, maana yake inamfananisha, sio ni kama. Amen.
Amina.
Ukiona hili gauni ni kama la kwangu, maana yake sio la kwako, ila unafananisha. Kwa shetani ni kama simba. Kuna mahali Biblia imemfananisha shetani kama simba, lakini sio simba.